Mheshimiwa Rais, kama Watanzania watakumbuka tarehe 10 Aprili mwaka 2017, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliteua kamati maalum ya kuchunguza masuala ya kisheria na kiuchumi kuhusiana na mchanga wenye madini unaosafirishwa nje ya nchi ikiwemo makontena 277 yaliyozuiwa na serikali katika bandari ya Dar es Salaam. Wajumbe wa kamati, pamoja na kwamba katibu mkuu kiongozi ameshawataja, lakini nitapitia tena. Wa kwanza ni Profesa Nehemiah Osoro, mwenyekiti ambaye ni mimi, Profesa Longinus Kiaruzi Rutastara, Dr. Oswald Joseph Mashindano, Bwana Gabriel Pascal Malata, Bwana Kasmir Sumba Kiuki, Bi Butamo Kasuka Philip, Bwana Usejo Bernard Sibisi na wanane Bwana Andrew Wilson Masawe. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza uchunguzi huo, kamati maalum iliongozwa na hadidu za rejea zifuatazo. Nitarudia tena. Namba moja ni kufanya tathmini ya mchakato mzima wa usafirishaji wa makinikia na kujiridhisha iwapo utaratibu huo unafanyika kwa mujibu wa mikataba iliyoingiwa baina ya serikali na makampuni ya uchimbaji wa madini, Mining Development Agreements MDAs, na Special Mining License SPL, na kwamba taratibu hizo zinafuatwa kikamilifu, pamoja na masuala mengine ambayo kamati itaona ni muhimu kuyafuatilia. Kamati ijiridhishe kuhusu mrejesho wa taarifa za uchenjuaji wa makinikia kutoka nje ya nchi kwa mamlaka za serikali. Ya pili ni kupitia mikataba husika na kushauri endapo inazingatia kamilifu maslahi ya nchi ama inahitaji kuboreshwa. Maeneo yenye mapungufu, mapendekezo ya maboresho yabainishwe wazi. Tatu, kufanya tathmini ya mfumo mzima wa udhibiti kuhusu biashara ya makinikia kutoka kuchimbwa, kusafirishwa, kuyeyushwa na kuuzwa kwa madini yanayopatikana katika makinikia hayo kwa lengo la kubainisha ufanisi wa mfumo huo katika kuzuia upotevu wa mapato ya serikali yanayotokana na usafirishaji wa makinikia nje ya nchi. Nne, kupitia taarifa ya kamati ya wataalamu ya kuchunguza kiwango na aina ya madini yaliyomo kwenye makontena ya makinikia ya dhahabu yaliyokusudiwa kusafirishwa nje ya nchi iliyoteuliwa tarehe 29 mwezi Machi mwaka 2017, hususan kuhusu aina, kiasi, viwango vya ubora na thamani za madini yaliyomo kwenye makinikia hayo na kubainisha kama serikali inapata mapato stahiki ya kikodi kutokana na biashara hiyo kwa mujibu wa mikataba na sheria za nchi. Tano, kubaini idadi ya makontena ya makinikia yaliyosafirishwa kutoka katika migodi ya dhahabu kuanzia mwaka 1998 hadi mwaka huu, na kwa kuzingatia taarifa ya kamati ya wataalamu iliyotajwa katika namba 4, kamati ifanye makadirio ya kiasi cha mapato ambacho serikali ingestahili kupata na kulinganisha na kiasi halisi cha mapato kilichopatikana katika kipindi hicho. Sita, kubaini na kujiridhisha kama kuna sababu zozote za msingi za kiuchumi na kiufundi zinazokwamisha uanzishwaji wa kiwanda cha kuyeyusha makinikia au kuchenjua makinikia nchini na kuishauri serikali ipasavyo. Taarifa hiyo ibainishe yafuatayo: Moja, nini kinahitajika ili teknolojia ya kuchenjua mchanga kuwepo hapa nchini? Pili, ni gharama kiasi gani zinahitajika ili kuanza uchenjuaji wa makinikia hapa nchini? Tatu, inachukua muda gani kukamilisha ujenzi wa mtambo husika hadi kuanza kufanya kazi. 4, nchi ina uwezo au mapungufu gani katika kutekeleza hilo, hasa katika upande wa wataalamu wa uwekezaji. 5, aidha kamati ibainishe na kujiridhisha kuhusu uchimbaji dhahabu nchini katika kutekeleza sera na sheria za nchi kuhusu uanzishwaji wa kiwanda cha kuchenjua makinikia. Dira namba 7, kuchunguza na kulinganisha taarifa za uchunguzi wa kimaabara wa makinikia zinazotolewa na SGS na zile zinazotolewa na TMA. 8, kubainisha uwepo wa mikataba na maudhui yake katika kampuni za uchimbaji madini ya dhahabu Tanzania na kampuni za uchenjuaji wa makinikia yanayosafirishwa ili kujiridhisha kuhusu uhalali wa biashara hiyo na kama kodi na tozo mbalimbali za serikali zililipwa ipasavyo. 9, kuangalia mambo mengine yote yenye uhusiano na mchakato mzima wa usafirishaji wa makinikia na kutoa mapendekezo ya kuboresha taratibu husika kwa siku zijazo kwa maslahi ya nchi. 10, kufanya kazi kwa karibu na wataalamu katika sekta ya madini waliobobea katika taaluma zao, wakiwemo wajiolojia, wahandisi wa uchenjuaji, wa kemia, wataalamu wa masuala ya fedha na wachumi, pamoja na wataalamu wa masuala ya sheria na kodi kadri itakavyoona inahitajika. Ya 11, endapo itafaa kuongeza hadithi za rejea katika kuboresha utekelezaji wa majukumu yake. Aidha, kamati itakuwa na mamlaka ya kumwita mtu yeyote au kuwasiliana na ofisi yoyote ya serikali kupitia ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi kwa lengo la kupata taarifa muhimu zinazohitajika. Baada ya kutaja hizo hadithi za rejea, nafuata ni utekelezaji wa majukumu. Utekelezaji wa majukumu ya kamati maalum. Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza uchunguzi huo, kamati ilifanya mambo yafuatayo. Moja, ilikuwa ni kuandaa mpango kazi, kukusanya na kupitia mikataba, sheria, sera za madini na kodi, hususan mikataba ya utafiti, uchimbaji, usafirishaji na uuzaji wa madini na makinikia, kuchambua na kuhakiki mfumo mzima wa udhibiti wa biashara ya makinikia na taarifa, kupokea taarifa kutoka mamlaka za serikali nchini na nje ya nchi kuhusiana na uchenjuaji wa makinikia. La pili ilikuwa ni kutembelea na kupata taarifa kutoka sehemu na taasisi zifuatazo: Migodi ya Bulyanhulu Gold Mines Limited, Pangea Gold Mine Limited, North Mara Gold Mine Limited, Geita Gold Mine Limited. Mamlaka ya Bandari Tanzania kwa lengo la kuona na kupima uzito wa makontena 277 yenye makinikia yaliyozuiliwa na serikali. Pia kutembelea Mamlaka ya Mapato Tanzania, Ofisi Kuu ya Takwimu, Wizara ya Nishati na Madini, Wakala wa Ukaguzi wa Madini Tanzania TMAA, Shirika la Madini Tanzania STAMICO na Ofisi ya Msajili wa Makampuni BRELA, Mamlaka ya Masoko ya Hisa na Mitaji CMSA. Tatu ilikuwa ni kuwaita na kufanya mahojiano na watendaji wakuu wa serikali na watumishi wa taasisi za serikali na binafsi, taasisi binafsi, pia watu binafsi wenye ujuzi na uzoefu katika sekta ya madini, usafirishaji wa mizigo na wakala wa meli. Nne, kupata taarifa na kujifunza kutoka kwenye nchi nyingine zilizofanikiwa katika biashara ya makinikia ya madini na uchenjuaji wa makinikia. Tano, Kukusanya na kufanya uchambuzi wa takwimu za makontena ya makinikia yaliyosafirishwa nje ya nchi na takwimu za kiuchumi na kodi ili kubaini kodi halisi iliyolipwa na kodi ambayo ilipaswa kukusanywa kutokana na biashara ya uuzaji wa makinikia nje ya nchi kuanzia mwaka 1998 hadi Machi mwaka huu. Sita, kufanya uchambuzi kuhusu uwezekano wa ujenzi wa kiwanda cha uchenjuaji wa makinikia nchini, smelter. Saba, kufanya uchambuzi wa taarifa za kimaabara za makinikia zilizotolewa na kampuni ya maabara binafsi inayopima sampuli za makinikia ambayo ni SGS na wakala wa ukaguzi wa madini ambayo ni TMAA. Baada hapo ningetaka sasa nianze matokeo ya uchunguzi. Mheshimiwa Rais, kwanza ni uhalali wa kisheria wa kampuni ya Acacia Mining PLC nchini Tanzania. Kamati imebaini na kuthibitisha kwa mujibu wa nyaraka na maelezo kutoka ofisi ya msajili wa mamlaka ya msajili wa makampuni BRELA kuwa kampuni ya Acacia Mining PLC haikusajiliwa nchini Tanzania wala haina hati ya utambuzi, Certificate of Compliance, kwa mujibu wa sheria ya makampuni sura ya 212. Kamati pia imebaini kuwa kampuni ya Acacia Mining PLC ambayo inajinasibisha kuwa mmiliki wa makampuni ya Bulyanhulu Gold Mines Limited, North Mara Gold Mine Limited na Pangea Mineral Limited haikuwahi kuwasilisha nyaraka wala taarifa yoyote kuonesha kuwa kampuni hiyo ni mmiliki wa makampuni hayo wala kuwa na hisa katika makampuni hayo. Kwa kuwa Acacia Mining Limited, Mining PLC haina usajili wa utambuzi, Certificate of Compliance, wa kisheria nchini Tanzania, haina sifa ya kupata leseni kuchimba wala kufanya biashara ya madini nchini Tanzania. Hiyo ni kama vile mheshimiwa unamdai Nehemia Osoro, lakini anayekuandikia barua ni Nehemia Msechu. Huwezi kuelewa. Yaani ni kitu ambacho binadamu hawezi kuelewa. Hiyo basi, kamati imebaini kuwa Acacia Mining PLC inafanya biashara ya madini hapa nchini kinyume cha sheria za nchi. Kwa hiyo hili ni jambo la ajabu, inaweza kufanyika Tanzania lakini nchi nyingine haiwezekani. Kwamba mtu anayekuandikia hata vyombo vya serikali vinahusiana na Acacia, BRELA, DSE, TRA wanahusiana na Acacia, wakati Acacia kisheria hajulikani. Hili ni jambo la kushangaza. Jambo hili linaweza kufanyika hapa Tanzania lakini nchi nyingine haiwezekani. Niendelee. Biashara ya uuzaji na usafirishaji wa makinikia nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, kamati ilibaini kuwa makampuni ya Bulyanhulu Gold Mines Limited na Pangea Mineral Limited ndizo wazalishaji na wauzaji wa makinikia nje ya nchi. Kwa mujibu wa mikataba ya mauzo ya makinikia baina ya makampuni hayo na wafanyabiashara kutoka nje ya nchi, makinikia husafirishwa kutoka Tanzania yakiwa yameshauzwa na upelekwa nje ya nchi kwa madai ya kwenda kuchenjuliwa kupitia bandari ya Dar es Salaam na Tanga. Makinikia hayo hupelekwa nchi za China, Japani, Ujerumani yakiwa kwenye makontena yenye urefu wa futi 20 na wastani wa uzito wa tani 20 kila moja. Wafanyabiashara wa makinikia ni makampuni yaitwayo Auribis AG ya Bulgaria inaitwa ADM, kuna Mark Rich Company Investment, kuna AG na PSP na Pan Pacific Copper Company Limited kutoka nchi za Ujerumani, Uswizi na Australia. Mauzo hayo ya makinikia hufanywa kwa mujibu wa mikataba ya uchimbaji wa madini kati ya serikali na makampuni ya uchimbaji madini, Mining Development Agreement MDAs, kutokana na taarifa za kiuchunguzi forensic investigation kupitia Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, mauzo ya makinikia hufanyika kupitia ofisi ya wasibu inaitwa Treasury Department ambayo iko Afrika Kusini, sio Tanzania, ya makampuni yaliyopo Afrika Kusini. Ni kwamba hata kampuni hizo za migodi Pangea, Buzwagi na nini, kuhusu taarifa ya kiasi gani kampuni inalipwa, Acacia inalipwa, hata wao hawajui, kwa sababu mambo yote ya wasibu yanafanyika Afrika Kusini na sio Tanzania. Lakini kampuni hizi zimesajiliwa hapa Tanzania, lakini mambo ya fedha hayafanyiki hapa. Utaratibu wa uuzaji makinikia nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, kamati imebaini kwamba kifungu cha 51 cha sheria ya madini kinahusu mwenye leseni ya uchimbaji wa madini kufanya biashara ya madini ikiwa ni pamoja na kuuza nje ya nchi. Kifungu hicho kinamtaka mwenye leseni ya uchimbaji kupata kibali cha kusafirisha madini kutoka kwa afisa mwenye mamlaka anayethibitisha kwamba mrahaba stahiki umelipwa kwa serikali. Mbali ya kupata kibali kinachoonesha malipo ya mrabaha, hakuna utaratibu mwingine maalum katika biashara ya uuzaji na usafirishaji wa makinikia nje ya nchi. Aidha, kisheria, makampuni ya madini yanapaswa kutoa taarifa sahihi kwa serikali kuhusu aina, kiasi na thamani ya madini yaliyomo ili kuwezesha serikali kukokotoa na kutoza mrahaba stahiki. Lakini haya hayafanyiki. Mheshimiwa Rais, kwa kuzingatia nyaraka na taarifa mbalimbali za kiuchunguzi, kamati imeridhika kuwa baadhi ya watumishi wa serikali, watumishi na wamiliki wa makampuni ya madini, makampuni ya upimaji wa madini na makampuni yenyewe yametenda makosa mbalimbali ya kijinai yakiwemo ukwepaji wa kodi, kutoa taarifa za uongo, kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, uhujumu wa uchumi na kulisababishia taifa hasara kinyume cha vifungu vya 18, 114 na 115 vya Sheria ya Madini 2010, vifungu vya 101, 106 vya Sheria ya Kodi ya Mapato ya 2004, vifungu vya 79, 88 vya Sheria ya Usimamizi wa Kodi 2015, kifungu cha 24 cha Sheria ya Uwazi na Uwajibikaji katika Sekta ya Madini Tanzania ya 2015, kifungu cha 27 cha Sheria ya Makosa ya Hujumu Uchumi sura ya 200 na kifungu cha 203 cha Sheria ya Usimamizi wa Forodha ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ya 2004. Kwa kuzingatia nyaraka na taarifa mbalimbali za kiuchunguzi, kamati pia imeridhika kuwa baadhi ya watumishi wa serikali, watumishi na wamiliki wa makampuni ya madini, makampuni ya usafirishaji na upimaji wa madini na makampuni yenyewe wamelitia aibu taifa kwa kutenda makosa mbalimbali yakiwemo ukwepaji wa kodi, kutoa taarifa za uongo, kujipatia mali kwa njia ya udanganyifu, uhujumu uchumi na kulisababishia taifa hasara. Mheshimiwa Rais, kamati pia imebaini kwamba katika kufanya biashara ya makinikia, makampuni ya Bulyanhulu na Pangea yamekuwa yakiuza makanikia nje ya nchi pasipo kufuata utaratibu kwa namna ambayo vitendo vifuatavyo vimedhihirika. Kwanza, udanganyifu wa kibiashara na ukwepaji wa kodi ambao umesababisha yafuatayo: kuficha idadi, uzito na thamani ya madini yaliyomo kwenye makontena 277 yaliyozuiwa katika bandari ya Dar es Salaam kwa kiwango cha wastani kuonyesha kwamba thamani yake ni Shilingi bilioni 79.94, wakati thamani halisi kwa mujibu wa uchunguzi wa kimaabara uliofanywa na kamati maalum namba 1 unaonyesha kuwa thamani halisi ya madini yaliyomo ilikuwa ni bilioni 829 kwa kiwango cha chini, na kwa kiwango cha juu ni trilioni 1.438 kwa kiwango cha juu. Mgongano au kusigana kwa taarifa za uzito na idadi ya makontena kati ya nyaraka za kusafirishia makontena kadhia ikilinganishwa na nyaraka za wakala wa meli shipping orders, idadi na uzito wa makontena ikiwa kubwa zaidi kwenye nyaraka za wakala wa meli kuliko kadhia. Hii ni kwamba kuna shipping order, yani yule anayesafirisha uzito ambao ana declare na shipping line anayesafirisha, unakuta kwamba shipping line uzito ni mkubwa zaidi kuliko uzito ambao ulikuwa declared na kampuni ya madini. Kwa hiyo huo ni udanganyifu wa wazi kabisa. Na tatu ni kwamba kiasi cha mrabaha kilichoonyeshwa katika vitabu vya hesabu za makampuni ya Bulyanhulu na Pangea zimeonyesha kwamba dola za Kimarekani milioni 111.3 zilipwa serikalini kama mrahaba kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 2017. Lakini vitabu vya hesabu viliopo Wizara ya Nishati na Madini zinaonyesha malipo yalikuwa ni dola 42 milioni tu. Nitarudia tena. Pangea na Buzwagi inaonyesha kwamba kwa kipindi hicho hiyo migodi miwili ilipa dola za Kimarekani milioni 111.3. Wakati takwimu tulizopata kutoka TMA inaonyesha kwamba zilipwa dola 42.7 milioni tu, dola milioni 111.3 na dola milioni 42.7 ni tofauti ya dola milioni 68.6. Na hapa kinachoshangaza ni kwamba takwimu za serikali ni chini kuliko takwimu za migodi. Hili ni jambo la kusikitisha Watanzania. D. Makampuni ya wakala wa meli ya Freight Forwarders Limited, Quick Services Clearing and Forwarding Limited na Walford Mills Company Limited ziliwasilisha nyaraka za uongo za usafirishaji wa makinikia kutoka Kahama Mining Corporation ambapo sasa hivi inaitwa Bulyanhulu, baadaye ilikuwa inaitwa Bulyanhulu Gold Mines na Pangea Minerals Limited katika kipindi cha kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 2017. Nyingine ilikuwa ni kutoa taarifa za uongo za uchenjuaji nje ya nchi wakati makinikia hayo yameuzwa kabla ya usafirishaji. Wanasema kwamba wanasafirisha ili wapeleke kwa smelter, afu baadaye ndio wanalipa, lakini wanalipwa makontena yale yaliyozuiliwa tayari yameshauzwa na migodi hiyo imekwishalipwa. Nyingine ni kwamba kufanya magendo katika biashara ya makinikia. Makontena 30 ya urefu wa futi 20 yenye makinikia yameelezwa kwenye hati ya usafirishaji nje ya nchi namba 1482 ya tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2001. Hata hivyo, iligundulika kupitia hati ya usafirishaji melini namba TZGT 00000552 kuwa makontena 33 yenye urefu wa futi 20 ndiyo yalisafirishwa, na kwa sababu hiyo yakionyesha makontena matatu zaidi ya idadi iliyoonyeshwa kwenye hati ya usafirishaji melini iliyoandaliwa na wakala wa usafirishaji kwa niaba ya kampuni ya uchenjuaji wa uchimbaji madini. Pia makontena 60 ya urefu wa futi 20 yenye makinikia yameelezwa kwenye hati ya usafirishaji nje ya nchi namba 1482 ya tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2001. Hata hivyo, iligundulika kupitia hati ya usafirishaji melini namba MOL-1 ya makontena hayo hayo kuwa makontena 67 yenye urefu wa futi 20 ndiyo yaliyosafirishwa, na kwa sababu hiyo ikiwa ni makontena 7 zaidi ya idadi iliyoonyeshwa na wakala wa usafirishaji kwa niaba ya makampuni ya uchimbaji madini. Udanganyifu. Makontena 48 ya urefu wa futi 20 yenye makinikia yameelezwa kwenye hati ya usafirishaji nje ya nchi namba 1442 ya tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 2001. Hata hivyo, iligundulika kupitia hati ya usafirishaji melini namba MOL 100038 kuwa makontena 67 yenye urefu wa futi 20 yalisafirishwa, na kwa sababu hiyo yakionyesha makontena 19 zaidi ya idadi iliyoonyeshwa kwenye hati. Yaani wana declare, wanasema wanasafirisha kontena hizo, kumbe wanasafirisha kontena 7 zaidi. Makontena 85 ya urefu wa futi 20 kwenye makinikia yameelezwa kwenye hati ya usafirishaji nje ya nchi namba 1504 ya tarehe 20 mwezi Disemba mwaka 2001. Hata hivyo, iligundulika kupitia hati ya usafirishaji melini namba MOL 01 kuwa makontena 99 yenye urefu wa futi 20 ndio yaliyosafirishwa, na kwa sababu hiyo yakionyesha makontena 14 zaidi ya idadi iliyoonyeshwa kwenye hati ya usafirishaji. Naenda kwenye ukwepaji wa kodi ya mapato kwa njia ya udanganyifu na wa bei ya bidhaa au huduma, transfer price manipulation. Mauzo ya makenikia kwa wafanyabiashara na wachenjuaji nje ya nchi haikufanyika kwa ushindani kutokana na kuonesha vipindi virefu vya uhusiano wa kibiashara kwa kuzingatia nyaraka za mikataba baina yao. Masharti ya usafirishaji wa makenikia ulionyeshwa kwa free on board, yani FOB badala ya CIF. Makenikia hayo yaliuzwa kwa wafanyabiashara wale wale na wachenjuaji wale wale wenye mahusiano ya kibiashara kama ilivyoonyeshwa katika mikataba ya mauzo ya makenikia baina, kwamba zile contracts zinaonyesha kwamba wale wanaowauzia wana uhusiano na makampuni haya ya madini. Madini yaliyouzwa nje ya nchi hayakuwa makenikia hasa, badala yake yalikuwa ni madini ya aina mbalimbali mahususi yaliyopatikana kutokana na uchenjuaji. Na hiyo ndio maana katika wale kamati ya kwanza ilipofanya uchunguzi wa kisayansi kupima kujua kuna madini gani katika hizo container, ndio maana kwa wanapata viwango vya juu. Kwa hiyo inawezekana kwamba yale sio makenikia, inawezekana ni kama ni mineral ores. Niende kwenye nyingine ni kwamba upandishaji wa gharama za uendeshaji migodi. Uchunguzi wa kisayansi wa mifumo ya kompyuta, forensic examination, kupitia TRA umebaini kwamba gharama za utafutaji na upembuzi wa miamba yenye madini imejumuishwa kwenye gharama za mauzo, na kwa sababu hiyo kuathiri faida halisi ambayo ilipaswa kutozwa kodi. Hali hii imesababisha faida ya makampuni kutoonekana na kwa sababu hiyo kuathiri msingi wa ukokotoaji kodi ya mapato ya makampuni. Yaani wanafanya gharama zao kuonekana ni juu sana ili kupunguza faida, maana ile wanalipa corporation income tax, na base ya corporation income tax ni faida. Sasa ukipunguza ile faida inakuwa huwezi kutozwa kodi ya mapato ya makampuni. Mrahaba ambao haukukusanywa. Kwa mujibu wa taarifa za mwaka 2007, 2011, 2012 zilizotolewa na PricewaterhouseCoopers, bei ya dhahabu katika soko la kimataifa imekuwa ikipanda na kuwezesha makampuni ya madini kupata faida zaidi ya asilimia 1400 mwaka 2002 na mwaka 2006, ambapo Bulyanhulu na Mhengea zilipata faida ya asilimia 32.
Hata hivyo, faida yote iliyopatikana kutokana na kupanda kwa bei ya dhahabu haikuoneshwa kwa madhumuni ya malipo ya mrahaba kwa serikali. Uhamishaji haramu wa fedha. Uchunguzi wa kisayansi na mifumo ya kompyuta kupitia TRA imebainika kuwa faida iliyoonyeshwa na kampuni mama ambayo ni holding company iliyopo nje ya nchi ya Tanzania imekuwa ikirudishwa kwenye makampuni ya uchimbaji nchini kama mikopo iliyotolewa na riba zake. Yaani wanapata pesa kutoka kule nje kwa labda kama sina kasha nani, alafu wanajidai kwamba wamepewa mkopo wakati hizo pesa zimetoka kwenye kampuni holding company. Baadaye riba inayotozwa kwenye taarifa za hesabu kama gharama kwa makampuni ili kutumika katika kutoa kodi za mapato ya kampuni. Sasa niende kwenye thamani ya madini yaliyomo kwenye makinikia kwenye makontena kuanzia mwaka 1998 mpaka mwaka 2017. Uchunguzi wa kamati ulibaini kuwepo takwimu mbalimbali za idadi ya makontena yaliyosafirishwa nje ya nchi kuanzia mwaka 1998 mpaka mwaka 2017. Hata hivyo, kamati iliamua kutumia takwimu kutoka idara ya forodha na ushuru wa bidhaa TRA, kwa kuwa moja ya majukumu ya idara ya hiyo ni kukusanya takwimu za biashara ya takwimu za bidhaa zote zinazosafirishwa nje ya nchi kupitia bandari, viwanja vya ndege na mipaka ya nchi Kutokana na chanzo hicho, idadi ya makontena yaliyosafirishwa yalikuwa 44,277 kwa kiwango cha chini, na kwa kiwango cha juu kontena 61,320. Kwa kiwango ambapo kwa kiwango cha juu kutoka kwenye vyanzo vya uchunguzi. Wakati taarifa iliyotolewa na makampuni haya mawili ni kontena 28,270 nafikiri. Sasa nataka niende kwenye viwango vya dhahabu kwa uzito na thamani kwa miaka hiyo, kwa kipindi cha mwaka 1998 hadi mwaka huu Machi. Kiwango cha viwango vya dhahabu kwenye makinikia. Mheshimiwa Rais, viwango vya dhahabu vilikuwa na wastani wa kilo 28 za dhahabu kwenye kila kontena. Ukitumia kiasi hicho kwa makontena 44,277 unakuta ni tani 1,240. Kiasi hiki kina thamani ya shilingi trilioni 108.06 sawa sawa na dola bilioni 49.12. Kwa kutumia kiwango cha juu cha dhahabu kwa kontena moja unakuta ni kilo 47, ambayo ni kilo 47.5. Kiasi cha dhahabu katika makontena 44,277 kitakuwa ni tani 2,103 ambayo thamani yake katika shilingi ni sawasawa na trilioni 188.32. Trilioni 188.32. Viwango vya madini ya silver, copper, sulfur, iron, nickel na zinc kwenye makinikia. Inaanza na madini ya silver. Kiwango cha silver kilikuwa ni wastani wa kilo 61.1, 6.1 kwa kila kontena. Kwa kutumia kiwango hicho kwa kila kontena na kontena 44,277 utakuta ni thamani ni sasa unapata tani 270 za silver, na kiasi hicho ni sawasawa na shilingi bilioni 329.66. Kwa kutumia viwango vya juu unapata tani 309 ambayo thamani yake ni sawasawa na bilioni 378.3. Madini ya kopa.
Kiwango cha kopa kilikuwa na wastani wa tani wa kilo 5200, na ukitumia kiasi hicho kwa kontena 44,277 unapata tani 230,240. Kiasi hiki ni sawa na shilingi za Tanzania trilioni 2.86. Kwa kiwango hicho ni kwa kiwango kwa kutumia kiwango cha juu cha kopa unapata kwamba unapata ni kilo 299,135 ambayo thamani yake ni sawa na shilingi trilioni 3.72. Madini ya sulfa. Madini ya sulfa, kiasi cha sulfa kilikuwa ni wastani wa kilo 7800 kwa kontena 444,277 unakuta ni tani 345,360 na kiasi cha bilioni 277.393. Madini ya iron. Kiwango cha iron kilikuwa na wastani wa kilo 5,400 na kwa kontena 422 unakuta ni tani 239.0 kwa tani 239,095. Kiasi hiki cha iron kina thamani ya shilingi za Tanzania bilioni 368.2. Kwa kutumia kiwango cha wastani, kwa kutumia kiwango cha juu katika kontena hizo, yaani kontena 6100 unakuta ni shilingi bilioni 415.94. Nickel. Kiwango cha zinc kilikuwa ni wastani wa 5400 kilograms na kwa kontena 44,277 unakuta ni sawa na tani 1474 na thamani yake ni sawa na shilingi bilioni 8.42. Ukitumia kiwango cha juu kilichopimwa kwa makontena ni kwamba ni sawa na kilo 65 ambayo ilikuwa ni kilo 65.8 kwa kontena 44,277 inakuwa na uzito wa tani 2913 na thamani yake inakuwa ni trilioni 16.66. Nickel. Kiwango cha nickel kilikuwa ni hicho 5200 na unakuta kwenye thamani unakuta ni thamani yake ni kama shilingi trilioni 13.22 kilichopimwa, na kwa kiwango cha juu ni sawasawa na bilioni 37. Na madini ya kundi la platinum, rhodium, viwango vya rhodium vilikuwa na wastani wa 0.034 kilogram. Kwa kutumia kiasi hiki cha kwa kontena 44,277 itakuwa na kiasi cha tani 1.5 ambayo thamani yake ni bilioni 105.7. Kwa kutumia kiwango cha juu ambayo ni 0.075 kilogram katika kila kontena, unakuta kwamba thamani yake ni bilioni 242.6. Iridium katika kila kontena ilikuwa ni kilo 6.4. Kwa idadi ya kontena 42,277 itakuwa ni sawa na tani 283 na thamani yake ni trilioni 17.19. Kwa kutumia kiwango cha juu iridium kwa makontena ni kwamba kila kontena ni kilo 13.75. Kwa kutumia idadi ya kontena 44,277 kitakuwa ni tani 609 na thamani yake ni trilioni 36.9. Viwango vya metali za rare earth elements, transition elements na light elements. Erbium, Kiwango cha iridium ilikuwa ni wastani wa kilo 3.7 kwa kila kontena. Kwa idadi ya kontena 44,277 ni tani 164. Thamani yake ni shilingi 1.9 trilioni, karibia trilioni 2. Na kwa kiwango cha juu ni tani 217 na sawasawa na shilingi trilioni 2.6. Beryllium. Kiwango cha beryllium kilikuwa wastani wa kilo 19.4 kwa makontena 44,277 ni sawasawa na tani 859. Thamani yake ni bilioni 956.2. Kwa kutumia kiwango cha juu cha beryllium, kontena hizo ilikuwa ni sawasawa na kilo 29 kwa kila kontena. Jumla yote inakuwa ni kilo 1900 na 1510 na thamani yake ni shilingi 1.3 trilioni. Ya mwisho na nyingine inaitwa tantalum ilikuwa na wastani wa kilo 11.7 na kwa kontena, idadi ya kontena ya 44,277 ni tani 518 na thamani yake ni sawa na shilingi bilioni 300.87. Kwa kiwango cha juu ni tani 766 ambayo thamani yake kwa fedha zetu ni sawasawa na bilioni 444.88. Lithium ya mwisho ni kiwango cha lithium ilikuwa wastani wa kilo 21.5 kwenye kila kontena. Kwa kontena 44,277 itakuwa na kiasi cha tani 952. Kiasi hiki ni sawasawa na trilioni ni bilioni 164.82. Na kwa kiwango cha juu ni kilo 29.8 ambayo thamani yake ni sawasawa na bilioni 228. Mheshimiwa Rais, jumla ya thamani ya madini katika makontena 44,277 yaliyosafirishwa nje ya nchi katika kipindi cha mwaka 1998 hadi mwaka huu Machi, kwa kutumia ilikuwa ni ina thamani ya trilioni 132.56 kwa kiwango hicho, ni kwa kiwango cha chini, na kwa kiwango cha juu ilikuwa ni trilioni 229.9. Thamani ya madini yaliyomo kwenye makinikia kwenye makontena 61,320. Viwango vya dhahabu. Viwango vya dhahabu ilikuwa ni kama tani 1717 ambayo thamani yake ilikuwa kutumia viwango vya chini ilikuwa ni shilingi trilioni 149 na kwa kiwango cha juu ilikuwa ni trilioni 253.8. Viwango vya madini silver, copper, sulfur, iron, nickel na zinc kwenye makinikia. Madini ya silver ambayo ni kilo 6.1 katika container ilikuwa ni sawasawa na tani 20 na kiasi chake ni ambayo sawasawa na kiasi cha bilioni 456.55. Kwa kutumia kiwango cha juu ni sawasawa na trilioni 523.9. Madini ya kopa. Kiwango cha kopa ilikuwa ni 5200 na kwa kutumia hizo container 61,320 unapata thamani ya trilioni 3.9 kwa kiwango cha chini, na kwa kiwango cha juu ni 3.7. Madini ya sulfur. Madini ya sulfur ilikuwa ni sawasawa unapata tani 478,296, thamani yake ilikuwa ni bilioni 411.18 kwa kiwango cha chini. Kwa kiwango cha juu Ni sawasawa na bilioni 351. Madini ya iron. Madini ya iron ilikuwa ni kiasi cha tani ilikuwa ni kiasi cha tani 331,128. Thamani yake ilikuwa ni bilioni 509 kwa kiwango cha chini. Kwa kiwango cha juu ilikuwa ni bilioni 576. Madini ya zinc ilikuwa ni sawasawa na tani 2,042, kiasi ambacho thamani yake ilikuwa ni shilingi bilioni 11.6 kwa kiwango cha chini. Kwa kiwango cha juu ilikuwa ni bilioni 23.1. Nickel ilikuwa ni kiasi cha tani 858, thamani yake ni shilingi bilioni 18.3 kiwango cha chini, na kiwango cha juu ilikuwa ni bilioni 52. Madini ya kundi ya platinum, rhodium ilikuwa ni kama tani 2.5, thamani yake ilikuwa ni bilioni 146 kwa kutumia kiwango cha chini, na kiwango cha juu ilikuwa ni bilioni 335.9. Iridium ilikuwa sawasawa na tani 368, kiwango kilikuwa ni shilingi bilioni 23.8 kwa kiwango cha chini. Kwa kiwango cha juu ilikuwa ni trilioni 51.1. Viwango vya metali ya rare earth elements, iridium tani 227, thamani yake ni trilioni 2.7 kiwango cha chini, na kiwango cha juu ni trilioni 3.6. Beryllium ilikuwa ni tani 1190, thamani yake ikiwa ni trilioni 1.3 kwa kiwango cha chini, na kwa kiwango cha juu ni trilioni 1.8. Tantalum ilikuwa na tani 717, thamani yake ni bilioni 416.6 kiwango cha chini, na kiwango cha juu 616.1. Lithium ilikuwa ni katika makontena ni tani 1318, thamani yake ni bilioni 228.26 kwa kiwango cha chini, na cha juu ni bilioni 316. Mheshimiwa Rais, thamani ya madini yote katika makontena 61,320 yaliyosafirishwa nje ya nchi katika kipindi cha kati ya mwaka 1998 hadi mwaka 2017 kwa kutumia kiwango cha wastani ilikuwa ni shilingi trilioni 188.59. Jumla ya thamani ya madini katika makontena 61,320 yaliyosafirishwa nje ya nchi katika kipindi hicho kwa kutumia kiwango cha juu ni sawasawa, ilikuwa ni trilioni 380.499. Kiasi cha mapato ambacho Tanzania imepoteza, kuna chanzo na kiasi. Kodi ya mapato ya makampuni ni trilioni 55, yaani tukitumia zile kontena 44,277 ni trilioni 57.67. Kodi ya zuio la kodi inaitwa withholding tax ilikuwa ni bilioni 94.4.4. Au nisome yote kwamba ilikuwa, nianze ya kwanza, kodi ya mapato ilikuwa ni trilioni 55 677 bilioni 352 milioni 653 559. Kodi ya zuio la kodi withholding tax ilikuwa ni bilioni 94 442 milioni 735,330 880. Mrahaba trilioni 11 147 bilioni 880 milioni 869,759. Gharama za meli Kutua na upakuaji ilikuwa ni trilioni 1 671 bilioni 281 elfu 263 elfu, nirudie tena, trilioni 1 671 bilioni 281 milioni 263 elfu 923. Jumla unapata trilioni 68 990 bilioni 557 milioni 522 elfu 621. Jumla ya mapato ya serikali ambayo serikali ilipoteza ni shilingi 68 trilioni point, 68.59 ambazo ni sawasawa na bajeti ya miaka miwili ya serikali kwa kigezo cha makadirio ya mwaka 2017-18. Aidha, robo ya fedha hizo zingetosha kujenga reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Sasa kuna kiasi cha mapato ambacho Tanzania imepoteza kama tukitumia container 61,320. Chanzo, okay, kodi ya mapato ni trilioni 95 548 bilioni 6 milioni 006 939 895. Kodi ya zuio la kodi ni 98 ni 94 bilioni 442 milioni 735 elfu 380. Mrahaba 11 trilioni 147 bilioni 480 milioni 869 elfu 759. Gharama za meli kutia nanga na upakuaji ilikuwa ni trilioni 1 671 281 263 929. Jumla ni trilioni 108 bilioni 461 milioni 211 808 elfu 955. Jumla ya mapato ambayo serikali imepoteza ni shilingi trilioni 108.46 ambazo ni sawa bajeti inayokaribia miaka mitatu ya serikali kwa kigezo cha makadirio ya matumizi ya mwaka 2017 2018 na gharama ya kujenga reli ya standard gauge kutoka Dar es Salaam hadi Mwanza. Kwa hiyo hapo ndio mnaweza kuona kwamba serikali imepoteza kiasi gani kwa kipindi cha mwaka 1998 hadi mwaka huu. Naenda kwenye taarifa ya uchenjuaji makinikia nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, kamati imepata na kusoma mikataba ya mauzo ya makinikia kati ya makampuni ya uchimbaji na uchenjuaji. Katika mikataba hiyo, serikali sio sehemu ya mikataba hiyo, licha ya kuwepo na salio la kodi katika makinikia hayo. Yaani kuna mkataba kati ya serikali na makampuni ya migodi, na kuna mkataba kati ya makampuni ya migodi na wale wanaouzia, lakini serikali hapa hahusiki. Serikali hahusiki kabisa. Kwa hiyo hana njia ya kupata taarifa, pamoja na kwamba kuna TMA, TMAA, lakini serikali haina njia ya kuweza kupata taarifa ya kweli ya mauzo ya makinikia anayouziwa kampuni ya mgodi na yule anayeuziwa. Ni jambo la kushangaza. Aidha, mikataba hiyo haina masharti yanayozilazimu kampuni za uchenjuaji kutoa taarifa za uchenjuaji kwa serikali au muuzaji. Haina masharti. Mikataba hiyo haina masharti kwamba serikali lazima inapaswa kupata taarifa ya uuzaji wa makinikia. Hiyo haipo. Kwa msingi huo, taarifa ambazo imekuwa zikiwasilishwa kwa TMAA baada ya kuomba taarifa hizo kutoka kampuni ya madini hazina ukweli na hazibebi takwimu sahihi kuhusu aina, kiasi na thamani ya madini yaliyochenjuliwa ambazo zingewezesha TRA kutoa kazi. Zile taarifa zinazotolewa ambazo zinapata serikali ni wanasema for custom purposes, sio taarifa halisi ya mauzo ya madini. Niende kwenye mikataba ya uchimbaji wa madini inaitwa Mining Development Agreements, MDAs. Mheshimiwa Rais, mikataba ya uchimbaji wa madini inafanyika chini ya kifungu cha 10 ya Sheria ya Madini ya mwaka 2010 sura ya 123 kwa mikataba iliyoingiwa mwaka 194. Mikataba hiyo ilifanyika chini ya kifungu 15 cha Sheria ya Madini ya mwaka 1979 na kifungu cha 10 cha Sheria ya Madini ya mwaka 1998. Mikataba mikubwa ya madini ni kama ifuatavyo. Mgodi wa Bulyanhulu Gold Mines Limited ambayo ilikuwa inaitwa Kahama Mine Corporation Limited. Katika mkataba huu, Waziri wa Nishati na Madini kwa jitihada kubwa alifanikiwa kujadiliana na kampuni hii na kuiwezesha serikali kupata asilimia 15 ya hisa ya kampuni hiyo. Mkataba huo ulifanyiwa marekebisho mwaka Juni mwaka 1999, yani baada ya miaka mitano, na kusainiwa na Waziri wa Nishati na Madini aliyefuata Mheshimiwa Dr. Abdalla Omari Kigoda. Marekebisho hayo yaliondoa asilimia 10 ya hisa zikabaki 5 ambayo serikali ilikuwa na miliki na kubakiza asilimia 5 tu. Marekebisho hayo mengine katika mkataba huo ulifanyika Oktoba 1999, ikiwa ni miezi minne tu tangu kuondolewa ile asilimia 10. Marekebisho hayo ya pili yalitiwa saini na Mheshimiwa Dr. Abdalla Omar Kigoda ambaye aliondoa asilimia 5 ya hisa za serikali. Serikali ikalipwa dola milioni 5 kama mauzo ya hisa za serikali. Na wakakubaliana kwamba katika huo mkataba kwamba serikali itakuwa inalipwa dola 100,000 kila mwaka, waziri wa fedha au kamishna wa madini akiomba. Katika uchunguzi wetu tumejaribu kuuliza wizara na makampuni, hatukupata taarifa ya malipo ya dola 100,000 kila mwaka na malipo ya dola 5,000. Yaani ni jambo ambalo unashinda kuelewa. Serikali ina hisa ya asilimia 15. Kwa binadamu wa kawaida, wewe zile hisa unasema unazirudisha, alafu baadaye unazifuta kabisa na unasema kwamba tulipe dola 5,000 kwa mauzo ya hisa zetu za asilimia 5 iliyobakia, alafu utatulipa kila mwaka. Uweze kufanya hivyo ni kwa maslahi ya taifa kweli? Ha? Kwa maslahi ya taifa unaweza kama binadamu wa kawaida unaweza kufanya hilo jambo? Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Una hisa asilimia 15, unauza zinabaki 10. Baadaye unafuta zote, wewe unapewa 100,000 kwa mwaka. Haiwezi kuwa kwa maslahi ya taifa. Itakuwa kwa maslahi, tuseme labda kwa maslahi ya binafsi. Okay, sawa. Kwa hiyo aidha hapa serikali ilikubali kuendelea kulipwa kiasi cha dola 100,000 kila mwaka, na hata hivyo hatukuweza kupata kwa sababu ilikuwa takiwa zile dola milioni 5, na kwa ile miaka kuanzia 99 hadi leo ilitakiwa iwe dola 1,800, kwa jumla ni dola milioni 6 na laki 8, lakini hatukupata taarifa kwamba hizi pesa zililipwa. Kamati imeona kwamba marekebisho hayo ya mkataba yaliyofanywa na Mheshimiwa Dr. Abdallah Kigoda hayakuwa na maslahi kwa taifa, kwani serikali imepoteza haki ya umiliki wa hisa na kuinyima mpato kutokana na gawio, dividend. Pangea Gold Mine. Kampuni hii ina mikataba miwili ya uchimbaji madini. Mkataba wa kwanza ulisainiwa na Disemba mwaka 2003 na Mheshimiwa Daniel N. Yona.
akiwa waziri wa nishati na madini. Mkataba wa pili ulisainiwa na Mheshimiwa Nazir Karamagi akiwa waziri wa nishati na madini. Katika mikataba hii yote serikali haina hisa yote katika makampuni, na pia mkataba huu unatoa nafuu kubwa sana za kodi kwa kampuni hiyo, jambo ambalo linakosesha serikali kodi nyingi na mapato. North Mara Gold Mine Limited. Mkataba huu ulisainiwa Juni 1999 na Mheshimiwa Daniel Yona akiwa waziri wa nishati na madini, na baadaye marekebisho ya mkataba huo ulifanyiwa mwaka 2007 na Mheshimiwa Nazir Karamagi akiwa waziri wa nishati na madini. Katika mkataba huo serikali haina hisa yote katika kampuni. Aidha, katika mkataba wa awali uliotiwa sahihi na Mheshimiwa Daniel Yona, serikali ilitoa nafuu ya asilimia 15 ya nyongeza ya mtaji wa kampuni, inaitwa additional capital allowance. Umetoa asilimia 100, unaongeza asilimia 15. Sijui kama inaweza kufanyika nchi yote kuacha Tanzania. Na kuifanya kampuni hiyo iwe inajilipa kwanza ili kuridhisha mtaji wake na asilimia 15 iliyopewa na serikali, na hivyo kusababisha kampuni kutangaza hasara katika biashara kila mwaka. Jambo hilo limekuwa inakosesha serikali kodi ya mapato. Kamati imebaini kwamba marekebisho yaliyofanyika mwaka 2007 kuondoa nafuu ya asilimia 15, bado malimbikizo ya hasara kutokana na nafuu ya kodi iliyokuwa imetolewa na serikali iendelea kudaiwa na kampuni hii. Geita Gold Mine Limited ambayo ni inamilikiwa na Anglo Gold Ashanti Limited. Mkataba huu ulisainiwa na Mheshimiwa Dr. Abdalla Omar Kigoda akiwa waziri wa nishati na madini. Katika mkataba huu serikali haikupata hisa yote katika kampuni, na pia mkataba huu unatoa nafuu mbalimbali za kodi kwa kampuni, jambo ambalo linakosesha serikali kodi nyingi, nyingi na mapato. Mikataba ya uchimbaji madini inaweza kuwa inaongeza na kurekebisha masharti yaliyomo katika leseni za uchimbaji madini. Kamati inaona kuwa masharti ya aina hiyo ni batili kisheria, kwani waziri hawezi kurekebisha masharti ya leseni yaliyotolewa kwa mujibu wa sheria na kanuni kwa kupitia vifungu vya mkataba wa uchimbaji. Kwa hiyo kama hiyo hizo MDAs kama kuna kula na wamekubaliana na serikali, lakini serikali itaka kufanya marekebisho katika sheria, lakini kule hawezi kugusa. Mikataba ya ajabu. Aidha, kamati imebaini kuwa kumekuwa na uongezaji wa muda wa leseni renewal wa maeneo ya uchimbaji madini kinyume cha sheria bila kuzingatia maslahi ya taifa. Kwa mfano, kuongeza muda wa leseni na maeneo ya uchimbaji uliofanywa na Mheshimiwa William Ngeleja na Mheshimiwa Sospeter Muhongo kwa kampuni za North Mara Gold Mines Limited na Pangea Mineral Limited. Pia leseni mbalimbali zilizotolewa na Kamishna Paulo M. Masanja, Kamishna Dalali PM Kafumo na Kaimu Kamishna wa Ali B. Samaji. Katika kipindi hicho, washauri wakuu wa serikali kwa masuala ya kisheria ni pamoja na Mheshimiwa Andrew Chenge, John Mwanyika na manaibu wanasheria wakuu ambao ni Felix Mrema na Sazi Salula na wakuu wa idara ya mikataba Maria Ndosi Kejo na Julius Malaba. Kifungu thabiti inaitwa stability clause. Mikataba ya uchimbaji madini ina vifungu thabiti ambayo vinazuia marekebisho ya sera na sheria kuathiri masharti yaliyomo katika mikataba ya uchimbaji madini. Nitarudia tena. Mikataba ya uchimbaji madini ina vifungu thabiti ambavyo vinazuia marekebisho ya sera na sheria kuathiri masharti yaliyomo katika mikataba ya uchimbaji madini. Kamati iliona kuwa pamoja na uwepo wa vifungu thabiti, stability clause, serikali haizuiliwi Kurekebisha au kubadili sera na sheria zinazoweza kuathiri mikataba ya uchimbaji madini. Aidha, mkataba wowote ule hauwezi kisheria kuwa juu ya mamlaka asili ya nchi, inaitwa state sovereignty, na maslahi ya umma kuhusu rasilimali zake za asili. Kwamba haiwezekani kwamba yani kama kuna mkataba kwamba nchi, taifa haiwezi kufuta kwa mfano sheria, kwamba washakubaliana kwenye mkataba basi. Hata sheria ya kimataifa inaruhusu hiyo, lakini sisi tunadanganya kwamba basi washakubaliana katika mkataba, lazima tufuate mkataba. Pia mikataba hiyo ina vifungu vinavyoruhusu serikali na makampuni ya uchimbaji kujadili na kurekebisha sharti lolote la kimikataba. Hivyo mikataba ya uchimbaji madini inaweza kurekebishwa. Ipo mifano mingi inayoonyesha kuwa masharti yenye vifungu thabiti haiondoi mamlaka ya nchi kufanya maamuzi yake kisera au sheria ambayo yana maslahi kwa taifa na wananchi wake. Kila nchi inayo kusimamia kanuni ya umiliki wa milele wa mali asili kwa mujibu wa azimio namba 1803 la mwaka 192 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, azimio namba 3281 la mwaka 1974 la Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa la haki na majukumu ya kiuchumi ya mataifa. Maazimio yote yanatamka bila shaka haki na mamlaka ya nchi kuweka mifumo ya kuondoa unyonyaji katika mali asili na kuamua migogoro juu ya mali asili ikiwemo madini, gesi na mafuta. Misamaha ya kodi. Mikataba ya uchimbaji madini ina vifungu vingi vinavyotoa misamaha mingi ya kodi ambayo haina maslahi kwa taifa. Kwa kutumia mikataba hiyo, makampuni yamekuwa hayalipi kodi kwa kutumia kinga hiyo, ile MDA zinawapa kinga. Inatosha kusema kuwa mikataba hii haina manufaa kwa taifa. Utunzaji na uhamishaji wa fedha katika mabenki. Mikataba ya uchimbaji madini inaruhusu kuweka na kuhamisha fedha zinazotokana na mauzo ya madini nje ya nchi. Kamati imeona kuwa hali hiyo inainyima nchi nafasi ya kukuza uchumi, kuongeza thamani ya fedha yake kutokana na mauzo ya madini, kwa sababu fedha haziwekwi katika mabenki yaliyomo ndani ya nchi. Haya makampuni ya biashara wanapolipwa madini ambayo wameuza zinakwenda kwenye akaunti za nje. Kama kampuni ni kampuni hapa imesajiliwa hapa na BRELA, ilitakiwa kwamba kilipwa fedha ziletwe huku, lakini fedha zile zinalipwa kule kule na zirudi huku. Aidha, kamati inaona kuwa utaratibu wa kuweka fedha katika mabenki ya ndani ungewezesha kupunguza mianya ya ukwepaji kodi unaofanywa na makampuni ya madini. Ni wakati sasa nchi yetu ikaachana na uhuru ambao makampuni ya migodi yamepewa ya kuhifadhi fedha zitokanazo na madini nje ya nchi. Ofisi za mauzo pia sharti ziwepo nchini na sio nje. Kwa mfano ile wanasema Treasury Department ambayo iko South Africa inatakiwa iwe hapo. Ajira na mafunzo kwa Watanzania. Mikataba ya uchimbaji madini inazitaka kampuni za madini kwa ajira kuwaendeleza wazawa kimafunzo ili waweze kupata ujuzi na kuwa waendeshaji wakuu wa shughuli za uchimbaji madini katika makampuni hayo badala ya kuajiri watu wa nje. Tulipokwenda kwenye migodi, kuna mgodi mmoja wanasema wanataka waweke walinzi wa kutoka nje na hawa wa Tanzania waondolewe. Kamati imebaini kuwa hakuna utaratibu madhubuti uliowekwa na serikali katika kutimiza azma hii juu ya mafunzo na ajira kwa wazawa. Kamati imeona kwamba Tanzania inaweza kujifunza kutoka nchi ya Ghana ambayo imeweka sharti la kuonyesha utaratibu wa kipindi maalum cha mafunzo na ajira kwa wazawa kama kigezo mojawapo muhimu kabla ya kampuni ya uchimbaji madini kupewa leseni. Kwa hiyo wanaambiwa wazi, tunataka hivi na hivi, kama mnakubali mtaendelea, kama mtaki basi. Sisi ni kwamba wao ndio wanatupa masharti. Uwajibikaji katika utoaji huduma kwa jamii. Mikataba ya uchimbaji madini inazitaka kampuni za uchimbaji madini kushiriki na kuchangia kikamilifu shughuli za maendeleo katika jamii inayowazunguka. Kamati iliona taarifa za uchangiaji wa shughuli hizo za maendeleo kwa jamii. Hata hivyo, uchangiaji huu ni mdogo mno kulingana na mapato ya makampuni hayo kama nilivyotaja huko nyuma. Kamati inaona ni vyema sheria ikaweka kiwango maalum cha asilimia ya mapato inayotakiwa kuchangia katika shughuli za maendeleo ya jamii. Uhuru wa madaraka alionayo waziri, discretionary powers. Sheria ya madini inatoa uhuru wa madaraka ya waziri katika kuingia katika mikataba ya madini na mambo mengineyo. Kamati inaona kuwa madaraka hayo yanapaswa kudhibitiwa na mikataba yote mikubwa ya madini inapaswa kupata idhini ya Bunge kama nchi nyingine kama Ghana inavyofanya. Ushirika wa serikali katika uchimbaji wa madini. Kamati ilisoma sheria ya madini na kuona kuwa haitoi nafasi ya ushiriki wa serikali katika umiliki wa hisa katika makampuni ya uchimbaji madini. Na kutokana na hili, hiyo kamati inaona kuna haja kuwa kifungu katika sheria ya madini kinachoweka kiwango maalum cha asilimia ya hisa ambazo zitamilikiwa na serikali katika makampuni yote ya madini, kwamba sisi tutafanya biashara na sisi asilimia 40 au asilimia 30 itakuwa ni ya serikali. Aidha, sheria itoe hiari kwa serikali kupata hisa nyingine kutoka kwa makampuni ya madini nje ya asilimia itakayowekwa katika sheria kwa makubaliano na makampuni. Umiliki wa hisa utawezesha serikali kupata mapato na ushiriki katika maamuzi muhimu katika biashara. Hii ni Tanzania, madini yako Tanzania. Wewe ni mfanyabiashara unakuja kuchimba madini. Ni kama vile mimi nina shamba na kukodisha shamba ulime, lakini shamba lile bado ni langu. Sasa wewe serikali, yani nchi, madini ni ya Tanzania, sio ya wachimbaji, sio wa makampuni. Sasa wao wewe unayekuja kuchimba madini unakuwa kama wewe ndio mwenye mali, lakini madini haya ni mali ya Tanzania, ni mali ya Watanzania. Kamati imeona hakuna sababu ya kupeleka migogoro nje ya nchi kwa ajili ya kusikilizwaji na uamuzi wahusika katika mikataba hiyo wote ni Watanzania na migodi ipo kwa Tanzania. Aidha, kuna mahakama ya kuu ya Tanzania kitengo cha biashara ambayo ipo kwa ajili ya migogoro kama hiyo. Kwa hiyo mahakama zetu zitumike kutatua migogoro hiyo. Kiwanda cha uchenjuaji wa makinikia. Tanzania inaweza kuanzisha na kuendesha kiwanda cha kuchenjua makinikia kwa kuzingatia kuwa teknolojia iliyopo ndani inayopatikana nje ya nchi inaweza zikatumika. Mtaji unaweza kupatikana kwa kutumia vyanzo vya ndani vya mikopo. Malighafi inaweza kupatikana kutoka migodi ya ndani humu na kutoka nje pia inawezekana, kwa sababu Wachina hawana dhahabu, lakini ndio zile smelter ziko China, ziko Japan, ziko Ujerumani. Kuna wale wanaosema kwamba ukitaka kuwa na smelter hapa inabidi uwe na feedstock ya tani 150 kwa mwaka, umeme hapa mdogo utoshi. Lakini tuna mitambo hapa ambayo inaweza unaweza kupata temperature zaidi ya centigrade 3000. Kwa hiyo sisi tumeona kwamba kuna uwezekano mkubwa tu hapa.
Serikali wa kuweza kuwa na smelter, mtambo wa uchenjuaji hapa nchini. Taasisi zenye dhamana ya kusimamia sekta ya madini. Tanzania ina taasisi nyingi zenye dhamana ya kusimamia uendeshaji wa sekta ya madini pamoja na ukadiriaji na ulipaji wa kodi za serikali. Hata hivyo, kwa bahati mbaya sana, kwa muda mrefu serikali imekuwa ikipoteza mapato mengi sana kwenye sekta ya madini kutokana na wizi na udanganyifu unaofanywa na makampuni ya uchimbaji madini, watumishi wenye tamaa na kujali maslahi binafsi, na taasisi zinazosimamia uendeshaji wa sekta ya madini kushindwa kusimamia vyema sekta ya madini. Ukosefu wa wakala wa meli serikalini. Mheshimiwa Rais, nchi yetu imekuwa ikipoteza mapato mengi sana kupitia bandari zetu kwa kuwa serikali haina wakala wa meli tangu ilipovunjwa NASACO ambaye angeweza kusimamia usafirishaji wa mzigo nje kwa njia ya meli pamoja na biashara zingine zote zinazohusiana na usafirishaji wa mizigo nje kwa meli. Utaratibu huu ungeisaidia serikali kwa kiwango kikubwa sana kwa kuratibu na kuhakikisha mapato yote yatokanayo na biashara hizi yanalipwa serikali kuu. Sasa hivi na hasa baada ya kuvunja NASACO, wakala wa meli, biashara karibu zote zinamilikiwa na kuendeshwa na wenye meli. Yaani meli ndio wakala wa meli. Yaani shipping lines, yaani ni wakala wa wenyewe ambao wana idhaa ya kupanga bei na hata kujilimbikizia mapato ambayo yangestahili kwenda serikalini. Kwa hiyo tangu NASACO ivunjwe, serikali imekuwa ikipoteza mapato yake. Kwa hiyo sisi tunaona kuna umuhimu wa kuwa na NASACO nyingine. Sio lazima jina liwe NASACO. Mapato mengi ya serikali yanapotea kwa kutokuwa na wakala wa meli wa serikali. Makadirio ya chini ya mirahaba, udanganyifu katika upimaji wa kimaabara na madini unaofanywa na TMA na SES. Sasa nimemaliza na kuja kwenye mapendekezo. Mmenivumilia sana, nimechukua muda mrefu, lakini tulikuwa ukiona deal za rejea zilikuwa ni nyingi. Kwa hiyo ndio maana nimechukua muda mrefu. Sasa naenda kwenye mapendekezo. Unisikilize sana kwenye mapendekezo. Mheshimiwa Rais, kutokana na uchunguzi, kamati maalum imebaini kuwa kuna ukiukwaji wa sheria za nchi na upotevu mkubwa wa mapato ya serikali kupitia biashara makinikia na madini yanayosafirishwa nje ya nchi. Kamati hii inatoa mapendekezo kwa serikali kama ifuatavyo. Namba 1, serikali kupitia msajili wa makampuni ichukue hatua za kisheria dhidi ya kampuni ya Acacia Mining PLC ambayo imekuwa inaendesha shughuli zake nchini kinyume na matakwa ya sheria. Namba 2, serikali idai kodi na mrahaba kutoka kwa makampuni yote ya madini ambayo yamekwepa kulipa kodi na mrahaba stahiki kwa mujibu wa sheria. Tatu, serikali iendelee kuzuia usafirishaji wa makinikia nje ya nchi mpaka hapo makampuni hayo ya madini yanayodaiwa yatakapolipa kodi, mrahaba na tozo stahiki kwa mujibu wa sheria. Nne, serikali ianzishe utaratibu utakaowezesha ujenzi wa kiwanda cha uchenjuaji wa makinikia smelter ili kuondoa upotevu wa mapato na kutengeneza ajira kwa Watanzania. Tano, serikali ifanye uchunguzi na kuchukua hatua za kisheria dhidi ya waliokuwa mawaziri, wanasheria wakuu wa serikali na manaibu wakuu na manaibu wao, wakurugenzi wa idara za mikataba na makamishna wa madini, wanasheria wa Wizara ya Nishati na Madini na watumishi wengine wa serikali na watu wote waliohusika katika kuingia mikataba ya uchimbaji madini, utoaji wa leseni za uchimbaji wa madini na kuongeza muda wa leseni, watumishi na wamiliki wa makampuni ya madini Makampuni yaliyohusika kuondoa nyaraka za usafirishaji wa makinikia Freight Forwarders Limited na makampuni ya upimaji wa madini kwa kuvunja sheria za nchi. Sita, serikali ifute utaratibu wa kupokea malipo ya mrahaba ya 90% na kusubiri malipo ya 10% kulipwa baada ya wakati wa makampuni hayo ya madini kuyauza madini hayo kupewa fedha. Yaani kwamba wanalipa 90% ya mrahaba, alafu 10% wanalipa baadaye, lakini kama wanauza hapa pale pale wanapata 90%. Ni kudanganya serikali kwamba tutawalipa 10% baadaye. Na mara nyingi wanakuta kwamba wanasema kwamba serikali inadaiwa kwa sababu makadirio ya mwanzo yalikuwa ni wanalipa mrahaba kiasi kikubwa, kwa hiyo inabidi serikali inadai serikali kwa sababu makadirio ya mwisho yale final payment imeonekana kwamba ni chini. Saba, serikali ifanye uchunguzi kuhusu mwenendo wa watumishi wa idara ya walipa kodi wakubwa katika Mamlaka ya Mapato ya Tanzania katika kushughulikia madai ya kodi ambayo mabaraza ya rufaa ya kodi na mahakama zimekwisha yatolea uamuzi, na vile vile ichunguze mienendo ya watumishi wa mabaraza ya kodi kwa kutotolea maamuzi ya kesi ya kodi kwa muda mrefu kuhusu mashauri yaliyochukua muda mrefu. Kwa hiyo yani TRA inaidai makampuni kodi kwa muda, inachukua muda mrefu sana, na katika mahakama ya rufaa inachukua muda kutoa maamuzi. 8, Benki Kuu ya Tanzania ifuatilie malipo ya fedha za kigeni yanayotokana na mrahaba kwa mauzo ya madini. 9, serikali ianzishe utaratibu wa kulinda maeneo ya migodi na viwanja vya ndege vilivyopo migodini ili kudhibiti vitendo vya hujuma vinavyoweza kuwa vinafanywa na makampuni ya migodi ikiwemo utoroshaji wa madini. 10, sheria iongeze kiwango cha adhabu zilizoainishwa kwa makosa ya ukiukwaji wa sheria ya madini na sheria za kodi. 11, serikali kupitia wataalamu wabobezi katika majadiliano na mikataba, expert in negotiation and contracts, wapitie mikataba yote mikubwa ya uchimbaji madini wa review na kufanya majadiliano na makampuni ya madini ili kuondoa misamaha yote ya kodi isiyokuwa na tija kwa taifa na badala yake kuweka masharti yenye tija kwa pande zote mbili kwa kuzingatia maslahi ya nchi. 12, sheria iweke kiwango maalum cha asilimia ya hisa ambazo zitamilikiwa na serikali katika makampuni yote ya madini nchini. Aidha, sheria ielekeze serikali kufanya majadiliano ili kuwezesha serikali kununua hisa katika makampuni ya uchimbaji madini ili kuwezesha kupata mapato zaidi na ushiriki katika maamuzi muhimu katika biashara ya madini. 13, serikali iunde chombo cha kusimamia biashara ya usafirishaji bidhaa nje ya nchi kupitia bandari kama ilivyokuwa NASACO ili kudhibiti biashara haramu na kuondoa mianya ya ukwepaji kodi. 14, sheria itamke bayana kuwa madini ni mali asili ya Watanzania na iwekwe chini ya udhamini na uangalizi wa rais kwa manufaa ya Watanzania. 15, sheria itamke bayana kuwa mikataba yote ya uchimbaji mkubwa wa madini, Mining Development Agreement, isiwe ya siri na lazima yaridhiwe na bunge kabla ya kuanza kutekelezwa. 16, sheria itoe masharti ya wazi ya kuzingatiwa na iondoe uhuru wa mamlaka, yani discretionary powers, za waziri wa nishati na madini, kamishina wa madini na maofisa madini wa kanda katika utoaji wa leseni za uchimbaji madini. 17, sheria ya madini iweke masharti kwamba mwombaji wa leseni ya uchimbaji mkubwa wa madini Wanasema special license, mining license. Lazima waoneshe mchanganuo wa kina kuhusu namna mafunzo yatakavyotolewa kwa lengo la ajira kama wataalamu na kuchukua nafasi za uendeshaji wa migodi husika na kupunguza au kuondoa kabisa wataalamu kutoka nje ya nchi. 18. Sheria ielekeze makampuni ya madini kuweka fedha zinazotokana na mauzo ya madini katika benki zilizopo nchini ili kuimarisha uchumi wa nchi na kuondoa mianya ya ukwepaji kodi na tozo mbalimbali. 19. Serikali ipitie na kufanya marekebisho au kufuta, kubadili kabisa sheria ya madini na sheria za kodi ili kuondoa pamoja mambo mengine masharti yote yasiyokuwa na manufaa kwa taifa, ikiwa ni pamoja na masharti yaliyomo kwenye kifungu thabiti, stability clause. 20. Bado mmoja zaidi. Serikali igharamie na kutoa mafunzo kwa watumishi wa serikali ili kuwapatia uelewa na weledi katika nyanja ya majadiliano na uendeshaji wa mashauri yatokanayo na mikataba, ikiwemo ya mikataba ya madini, skills in negotiations and arbitration. Mwisho, serikali kupitia kamishna wa madini iwe inafanya ukaguzi wa mara kwa mara kwa makampuni ya madini ili kujihakikishia uzingatiaji au ukiukwaji wa sheria na taratibu za uendeshaji na kuchukua hatua ipasavyo. Mheshimiwa Rais, kwa mara nyingine tena, mimi binafsi na kwa niaba ya wajumbe wa kamati yetu, nashukuru kwa imani yako kwetu kwa kututeua kufanya hii kazi, na naamini kwamba tumejaribu kadri ya uwezo wetu kuifanya hii kazi. Kwa heshima kubwa, naomba niwasilishe.